Siri nzito, utekaji watoto, mmoja anaswa atoa sababu ya kushangaza. Mwandishi wa stori hii ni Paul Kayanda. Msimulizi ni mimi Joel Mbumi. Wakati janga la watoto kuibiwa na kutekwa katika mazingira ya kutatanisha likitikisa katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, huku wengi wakihoji kulikoni, binti aliyefahamika kwa jina la Teddy Stephano ambaye ana umri wa miaka 26, mkazi wa Matejoo mkoani Arusha, amefichua siri iliyo nyuma ya matukio hayo yote. Teddy amefichua siri baada ya hivi karibuni jeshi la polisi mkoani Shinyanga kumnasa akiwa ameiba mtoto wa kiume aliyekadiriwa kuwa na umri wa miezi 6, ambapo alipobanwa alisema alifikia hatua hiyo baada ya kutafuta mtoto kwa muda mrefu bila ya mafanikio. Akizungumzia tukio hilo bichi, kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga ACP Richard Abwao alisema Aprili 6 mwaka huu majira ya saa 11 jioni, mtaa wa Igomelo tarafa ya Kahama, wakati askari polisi wakiwa katika doria, walimkamata Teddy Stephano na baadaye kuhojiwa alikiri na kudai kuwa mtoto huyo amemuiba huko mkoani Arusha. Bado tunamshikilia kwa hatua zaidi, pamoja na taarifa kwenda kwa polisi huko mkoani Arusha, huku mtoto akiwa katika moja ya kituo cha kulelea watoto yatima Kahama ili kusubiria wazazi wake wapatikane, alisema Kamanda Abwao. Tukio la Teddy kunaswa akiwa ameiba mtoto linaibua hofu tena, ambapo katika siku za nyuma kidogo wapo watoto ambao waliibiwa na mpaka leo hawajulikani walipo. Jambo linaloibua maswali ni kwamba watoto hao wanapelekwa wapi? Baadhi ya watoto ambao walikumbwa na balaa hili ni pamoja na Beauty Yohana, ana umri wa miaka 3, wa Kimara jijini Dar es Salaam, ambaye alitoweka katika mazingira ya kutatanisha kabla ya baadaye kupatikana, huku kukiwa na madai kuwa ilikuwa apelekwe kwenye mambo ya kishirikina. Mwingine aliyetekwa kimafia na mpaka leo hajulikani alipo ni mtoto Idrisa Ali wa Tegeta, ambaye yeye alichukuliwa na watu wasiojulikana kisha kupakizwa kwenye gari aina ya Toyota IST na kutokomea naye. Wakati wazazi wa Idris wakilia wasijue aliko mtoto wao mpendwa, mtoto mwingine aitwaye Gabriela Kilimba mwenye umri wa miaka 3 aliibiwa akiwa amelala chumbani nyumbani kwao huko Ukonga Mazizini jijini Dar es Salaam, naye baadaye alipatikana katika mazingira ya kutatanisha. Kufuatia matukio hayo, kama alivyoeleza Teddy, binti aliyekamatwa na mtoto Shinyanga, inaonekana baadhi wanafikia hatua ya kuiba watoto kutokana na shauku ya kuitwa mama, huku wengine wakiwa hawana uwezo wa kunasa mimba. Sheila Juma ambaye ni mkazi wa Sinza jijini Dar es Salaam anasema kuwa wimbi hili la kupotea kwa watoto hasa wadogo linachangiwa na wanawake ambao wametafuta watoto kwa udi na uvumba, lakini wamewakosa. Haya matukio ya wamama kukamatwa kwa wizi wa watoto yamekuwa yakiibuka kila mara, na nadhani hawa ndio wanaofanya tatizo hili kuwa kubwa. Kama umetafuta mtoto na umekosa, kwa nini usikubaliane na hali yako mpaka ufikie hatua ya kuiba watoto wa wenzako? Alihoji mama huyo. Aidha, imebainika kuwa mbali na kuwepo kwa wanawake ambao wanaiba watoto ili kupata ile sifa ya kuitwa mama, wapo ambao hufanya hivyo kuwatumia kwenye masuala ya kishirikina. Hilo linashibishwa na tukio la mtoto Beauty Yohana mwenye umri wa miaka 3 aliyeibwa kisha kupatikana akiwa na binti aliyefahamika kwa jina la Angel Vincent mwenye umri wa miaka 19, aliyedai alidhamiria kumpeleka kwa bibi yake anayefanya mambo ya kishirikina. Kuna uwezekano mkubwa watu wenye imani za kishirikina wanahusika na utekaji wa watoto. Wazazi wanatakiwa kuwa makini sana, kwani dunia sasa inaelekea kubaya. Kama mtu anaweza kumchukua mtoto wa mwenzake na kwenda kumfanyia kafara, hiyo ni hatari sana kwa ustawi wa jamii, alisema Sabuni Kasua wa Kimara jijini Dar es Salaam, na kuongeza, nchi yetu ni yenye amani na utulivu, watu wasituletee mambo ya ajabu ambayo hatujayazoea. Wengine wanaotajwa kuhusika na matukio ya utekaji na wizi wa watoto ni mafia ambao wamekuwa na tabia ya kuchukua watoto kimafia, kisha baadaye wanapiga simu kwa wazazi wao kutaka wapewe pesa ili wawarejeshe. Kufuatia matukio hayo, Jeshi la polisi mara kadhaa limekuwa likitoa tahadhari kwa wazazi kuwa makini na watoto wao kila wanapokuwa, ili kuwaweka mbali na makundi ya watu ambao wanatajwa kuhusika kwenye utekaji na wizi wa watoto. Aidha, Kamanda Abwao ambaye ni RPC wa Shinyanga ametoa wito kwa watu wenye matatizo ya kiafya yanayowafanya wakose watoto kufuata njia sahihi za kukabiliana na hali hiyo kuliko kuiba watoto wa wenzao. Asanteni kwa kunisikiliza.
Wewe kijana nini wewe?
Naomba unisamehe mzee wangu, na iwe taarifa ya habari.
Taarifa habari? Mbona mambo ya kizamani? Siku hizi mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki. Ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
We, leta tuone.
Mwizi!
Naitwa Catherine Kahabi, ni mama wa mtoto mmoja. Miongoni mwa vitu muhimu sana kwa ukuaji wa mtoto ni furaha. Na leo ni siku muhimu sana kwa mwanangu Catherine, tunaposherehekea siku yake ya kuzaliwa. Furaha ya mwanangu na rafiki zake hukamilishwa na Prince Stationery kama hivi. Ni wauzaji wa vifaa vya watoto, vifaa vya mashuleni na maofisini. Maduka yao yapo Kariakoo, mtaa wa Kongo na mtaa wa Lindi, na unaweza kuwasiliana nao kwa namba ya simu 0774880082 kwa duka la mtaa wa Kongo na 0686942978 kwa duka la mtaa wa Lindi Msikitini, au unaweza kuwatembelea kwenye mitandao yao ya kijamii Instagram, yani prince-stationery-tz, au unaweza kuwasiliana nao kwa barua pepe yani info@princesecretarial.co.tz. Kamilisha furaha ya mtoto wako na maduka ya Prince Stationery.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa.